E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Wema Sepetu. Tuko hapa na Wema Sepetu. Wema bwana ameweza kutujulisha hali yake inavyoendelea kule nyumbani. Hali yake inavyoendelea, ulezi wa mtoto na nini, uzazi unamwendeaje na nini na vitu kama hivyo, ambako kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana Wema Sepetu ameweza kutujulisha hapa kuhusiana na hali yake, ambapo siku ya jana ilikuwa ni Father's Day, ilikuwa ni siku ya wakina baba duniani. Kama kwa yeye sasa hivi yuko na baba mtoto wake ambaye yuko naye ndani Whozu. So Wema Sepetu bwana, licha kuwa alikuwa busy na malezi na nini, lakini amekumbuka kumuwish baba mtoto wake happy Father's Day, japo kwa kuchelewa, lakini si mbaya kamuwish, au sio? Ambako amemposti bwana Whozu na kuandika kuwa nimechelewa kidogo kuposti maana motherhood kuna utamu wake jamani. Nimechelewa kidogo kuposti maana motherhood kuna utamu wake jamani. Motherhood ni ulezi wa mtoto, mama kuwa mzazi au uzazi, ambako anasema nanyonyesha mwenzenu muda mwingi sana, mtoto wetu akue, si mnajua tena mambo ya newborn. Jamani, akaweka emoji ya kuziba macho. Anasema namnyonyesha mtoto kwa muda mrefu sana, muda mwingi sana, ili mtoto akue. Anasema kwamba si mnajua tena mambo ya newborn. Kwa sababu kwamba anaendelea kwa kusema kuwa happy Father's Day to my honey. Anasema the man that made me a mother. Anasema you are a blessing to me and the baby Oli. We love you so much Daddy Oli. Alafu akamtagi hapa Whozu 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 kama wote. Yakaja akasema naona raha jamani kusoma hii caption. Naona raha jamani kusoma hii caption. Yakasema kwamba si wewe tu, si wewe tu bali ni taifa kwa ujumla. Yakasema kwamba Mungu ni wetu sote. Kwa sababu kwamba narudia rudia huku nimekenua meno yote nje. Kwa sababu kwamba wenye upendo mwingi tumefurahi meseji hii. Yakasema kwamba hakika ni raha sana Faiza Ali. Faiza Ali. By the way, huyu ni Faiza Ali aliyesema kuwa naona raha kusoma hii caption. Huyu akaja akasema sema wewe, mimi ndo naisoma huku naishushia na soda. Huyu akasema pia kwamba weka mbali na watoto wa mwaka 2000. Huyu ni Mwijaku huyo. Anasema weka mbali na watoto wa mwaka 2000. Huyu akaja akasema nyakunyaku. Akasema kwamba kichwa mviringo bwana. So watu kumbe hapa Mwijaku alichokimaanisha ni kuwa Wema Sepetu awe makini na watoto wa mwaka 2000 watampokonya. Huyu akaja akasema kuwa happy Father's Day to my daddy Oli. Anasema kwamba happy Father's Day to Daddy Oli. Anasema kwamba hongera sana sisi wetu wa miaka 30 ya Bongo, kwamba hongera sana sisi watu wa miaka 30 ya Bongo Flava, tumevutiwa sana na hii habari. Huyo ni Faridi Kubanda FDQ anasema eti hongera sana kwenu, sisi watu wa miaka 30 ya Bongo Flava tumevutiwa sana na hii habari. Akasema kwamba Wema alitakiwa au Wema kwamba Wema alitaka sasa kwamba Wema alitaka saa ya bwana Almasi, lakini Zari akaujali muda, au sio mzee mbuzi. Okay. Yakaja akasema kwamba sasa baba na baba wa mtoto wa taifa ilikuwa muhimu apostiwe kwenye siku yake mwenyewe. Anasema huyu kwa mwaka huu ana Father's Day yake mwenyewe. Anasema kwamba ambayo huna wewe, kwamba ambayo ndo leo, okay, ambayo ndo leo Happy Father's Day tu baba wa taifa Whozu. Sasa kwamba baba wa taifa, baba wa mtoto wa taifa ilikuwa muhimu apostiwe kwenye siku yake mwenyewe. Huyu kwa mwaka huu ana Father's Day yake mwenyewe ambayo ni leo. Okay, sawa. Huyu akaja akasema Anasemaje huyo? Anasema Rambo mzee wa mabomu ya kung'ata. Anajiita Petimani wa kuache. Kwamba Whozu ni Rambo mzee wa mabomu ya kung'ata. Kwa sababu kwamba ulikuwa unawachungulia wazazi wako, umejuaje kama alikuwa anang'ata? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kajuaje huyo si baba yake, lakini yani watoto hawana adabu kabisa siku hizi. Unamwambia Petimani wa kuache. Jokate Mwegelo kwa kama emoji ya makopa kama yote. Kwa sababu kwamba rafu mtu eti atokee amwambie Wema Sepetu eti aandike mali zake kwa jina lake. Wanaume hawatabiriki subutu. Alafu mtu atokee eti amwambie Wema Sepetu aandike mali zake kwa jina lake eti wanaume hawabadiliki subutu. Yeye anasema sio sahihi, sio rahisi. Yakasa kwamba inaonesha wewe umeandika mali zako kwa jina la mumeo ulivyokuwa jinga. Sasa kwamba hata nikiandika sina siku na mtoto. Yakasa pia kwamba ndugu zake na Whozu tunashukuru sana kwa sababu kwamba ni man of the match, kwa sababu kwamba muite Maria na Mleu waambie tunawataka hapa. Okay. Yakasa kwamba Wema Sepetu ushatufanya babu wenzako huku. Wema Sepetu unapitaje mtaani unasikia shikamoo babu Oli. Anasema kwamba Wema Sepetu ushatufanya mababu wenzako huku. Wema Sepetu unapita mtaani unasikia shikamoo babu Oli. Huyu akaja akasema kuwa dadeki baila kwamba dadeki baila respect ana maana gani huyu? Huyu akaja akasema kwamba wow, so lovely, enjoy your motherhood moment Wema Sepetu. Huyu anasema oh hallelujah. Sasa kwamba anajitolea kuwa baba wa ubatizo wa Oli. Huyu akasema pia kwamba anasema kwamba unachekesha wewe. Huyu akaja akasema kuwa hii Father's Day ya mwaka huu wanaume wote wange mwachia tu Whozu ndo asherekee. Anasema ndo asherekee jamani kama zawadi. Okay.